Nikusalimu kwa jina la Yesu. Leo tuna topic inasema hivi kwamba kama haujajiandaa kwa haya, basi jua utaachwa siku ya mwisho. Kama haujajiandaa kwa haya, basi jua utaachwa siku za mwisho. Kama hujajiandaa kwa kufanya haya, kwanza kulifata neno la Mungu na kulifanyia kazi. Neno la Mungu ni taa, neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni uhai. Soma kitabu cha Wagalatia 4, amini Waebrania 4:12 mpaka 13. Soma kile kitabu cha Yohana 6:63. Soma pia kile kitabu cha Jeremia sura ya 23:29. Lakini pia malizia kitabu cha Yohana 1:1 mpaka 5 utagundua. Cha pili, maombi. Maombi yako na sala zako lazima zisimamie neno, lakini unene kwa lugha. Hicho ni kitu cha pili. Cha tatu, utembee na Roho Mtakatifu. Nikiwa na maana gani? Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba. Soma kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Lakini pia Roho Mtakatifu yeye ndo muhuri utakaotuwezesha kuja kuiona mbingu. Lakini pia hatutakiwi kumhuzunisha Roho Mtakatifu kwa kutenda matendo machafu kama wivu, hasira, kinyongo, kutosamehe. Soma kile kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 28 mpaka 32. Lakini pia kitu cha nne unachotakiwa kuzingatia ni kuwasaidia yatima na wajane, maana mwisho wa mwisho tutaangalia tumefanya nini. Lakini pia kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, hususan kwenye madhabahu ambayo ni sahihi. Lakini kitu cha tano ni kuhakikisha unaacha dhambi. Dhambi zozote za mwanadamu zitampeleka jehanamu. Kumbuka mbinguni hakitoingia kinyonge. Soma Ufunuo 21 mstari wa 8, anakuambia waoga, wasioamini, wazinzi, walawiti, wachawi, wauaji, waongo wa aina zote, wote hao ni kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo nawe jiangalie, kama una moja ya tabia hizo, basi uwe umeshajiandaa kwenda jehanamu ya moto. Lakini kama ukibadilika leo, ina maana Mungu ataweza kusaidia. Lakini mwisho kabisa, ili kama unajiandaa kwenda mbinguni, angalia umefanya nini juu ya ufalme. Una uhusiano gani na Roho Mtakatifu? Una uhusiano gani na Mungu? Kumbuka kazi au cheo au huduma uliowekwa ndani yako si kigezo cha kwenda mbinguni. Ndio maana Yesu akasema mwisho watu watasema Bwana, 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 lakini hao wote watakataliwa. Wengine watasema oh, nilifanya unabii. Oh, wengine watasema nilifanya miujiza, wengine nilitoa pepo. Lakini Yesu atasema ondoka kwangu nyewe watenda maovu. Kwa hiyo tunachokiangalia sio cheo, sio kazi, sio huduma, bali tunaangalia uhusiano wetu na Mungu na utakatifu na kufuata neno la Kristo. Kumbuka Sauli, yeye kwa kukosa utii na unyenyekevu kwa Mungu, akahisi Mungu anafurahishwa na sadaka, akaelekezwa aende kwa Waamaleki awaue wote, wala asiende na chochote. Lakini yeye akapeleka sadaka ya ng'ombe, eti anaenda kumtolea Mungu dhabihu ng'ombe walionona. Lakini Mungu kupitia Samuel akamwambia, sadaka si bora kuliko utii, si bora kuliko utii na unyenyekevu. Kwa mimi ninakuasa rafiki yangu, kama unataka uione mbingu, tembea katika unyenyekevu, tembea katika upole, kuwa na moyo uliopondeka na kuvunjika, ishi maisha ya msamaha hata kwa waliokosea, waombea wanaokuudhi, wabariki wanaokulaani, wapende wanaokuchukia, samehe wote waliokosea, bariki wote wanaokulaani na waachilie wote uliowashikilia. Lakini yote kwa yote, tembea katika kutimiza kusudi la Mungu aliloweka kwenye maisha yako, na huku ukiwa unajitakasa siku hadi siku na kuomba rehema. Maana wote tumetenda dhambi na tumepoteza utukufu wa Mungu, na mkono wa Mungu haukupunguka ili utuokoe, na sikio lake si zito lisitusikie, ila maovu yetu ametufarakanisha naye. Isaya 59:1 na 2. Lakini mwisho kabisa Mungu anakuambia tamaa ya mwili, macho na kiburi cha uzima vyote havitokani na Mungu, bali vyatokana na dunia, na dunia inapita pamoja na tamaa zake. Lakini yule atakayefanya mapenzi ya Mungu ndiye atakayedumu milele. Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17. Kwa hiyo basi, kama ukitenda mema, shetani hatokugusa ng'o. Lakini ukitenda maovu, wewe ni chakula cha shetani. Na hata kama umeokoka, unasali sana, ni mtumishi, unaimba kwaya, unafanya mambo yote kama unahisi ya kimungu, lakini kama hauachi maovu na utembei katika neno la Mungu na kuwa mtii na mnyenyekevu kwa Mungu, ni ubatili na kujilisha upepo na unapoteza muda hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.